Mimba kuweza kutishia kutoka, maana yake ni kwamba unakuta mtu anapata dalili fulani ya kutokwa na damu katika miezi mitatu ya mwanzo ya ujauzito ambao wanawake wengi huwa wanapata hali hii. Lakini pia huwa inaweza ikatokea kwa huku kwetu Tanzania tunasema chini ya wiki 28. Kwa hiyo mtu anakuwa anatokwa na damu kwenye uke na inaweza kuwa inatoka kwenye ule mlango wa uzazi, lakini pia anaweza kapata maumivu ya tumbo, lakini pia anaweza kapata hali fulani ya kama tumbo linakuwa linavuta na maumivu ya kiuno, lakini mlango wa uzazi unakuwa haujafunguka wala ile product of conceptus au kile kiumbe ambacho kimetengenezwa kwenye mji wa uzazi hakijatoka na kipo hai. Hiyo ndio inaitwa mimba kutishia kutoka au kitaalamu tunaita ni threatened abortion. Tofauti na hapo, maana yake inawezekana mimba haiepukiki kuweza kutoka, au wakati mwingine inaweza kuwa ni mimba ambayo uchafu umeshatoka, tunaita incomplete, lakini kuna mabaki ambayo yamebaki katika mji wa uzazi, au wakati mwingine inaweza kuwa ule uchafu wote umeshatoka na ambayo tunaita ni complete abortion kitaalamu. Sasa tunasema kwamba aina hii ya mimba huwa inaweza kaitishia kutoka, na kama nilivyosema mara kwanza, asilimia 50 ya wajawazito au nusu yao ambao mimba zao zimeweza kutishia kutoka, maana yake ile asilimia 25 mpaka asilimia 30 ambayo inatokea kwenye miezi mitatu ya mwanzo inaweza kaishia mimba hii kuweza kuharibika jumla kabisa, na mwisho wa siku ukapoteza mimba yako. Au wakati mwingine kwa nusu, baadhi yao wao wanaweza kaenda mpaka mwisho na wakajifungua mtoto salama. Bila shaka kuna watu wameshaipata hiyo hali. Kama umeshaipata hiyo hali, unaweza kaniambia hapo chini kwamba umeshaipata hiyo hali, ili kuwapatia reassurance ya watu ambao wanakutana na changamoto kama hii katika kipindi hichi cha ujauzito wao. Na tunasema kwamba sababu zinazoweza kupelekea mimba kuweza kuharibika ziko nyingi, lakini mimi nitazungumzia sababu nne tu za msingi. Sababu ya kwanza inaweza kuwa ni chromosome abnormality, yani kunakuwa na utofauti ya vile vinasaba kati ya inawezekana ni baba au mama, na mwisho wa siku inaleta changamoto wakati wa utengenezwaji wa kile kijusi mwanzoni kabisa mwa ujauzito, na hii sana sana inatokea kwenye ile miezi mitatu ya mwanzo, au inapelekea mimba kuweza kuharibika kwenye ile miezi mitatu ya mwanzo. Lakini pia kuna changamoto nyingine inaweza kawa kwamba una maambukizi fulani ambayo unayo ambayo hukuweza kupima katika kipindi ambacho mwanzoni kabla hujapata ujauzito. Kuna maambukizi kwa mfano yanayotokana na virusi, kwa mfano kuna virusi vya rubela, lakini pia kuna magonjwa kwa mfano kama kaswende. Kama hukuweza kuangaliwa kwenye kliniki au mwanzoni kabisa kabla hujapata ujauzito na una magonjwa haya na ukupata matibabu, unaweza kaishia mimba yako kuweza kuharibika. Lakini pia aina nyingine inaweza kutokana na kitu kitaalamu tunaita luteal phase defect, maana yake kunakuwa na changamoto ya utengenezwaji au utolewaji wa homoni ya progesterone. Matokeo yake ni kwamba ile mimba inashindwa kukaa pale kwa sababu ya ule ukuta umeshindwa kuwa maintained, na mwisho wa siku mimba inaweza ikatishia kutoka au mwisho wa siku ikaenda kabisa, mwisho wa siku ikatoka kama hujapata matibabu. Lakini pia kitu kingine inaweza kuwa ni magonjwa ambayo sio ya kuambukiza, kwa mfano kama kisukari na magonjwa mengine mbalimbali ambayo yanaweza kapelekea changamoto hii ya mimba kuweza kuharibika. Inaweza kaanza kutishia na mwisho wa siku ikapitia zile hatua kama nne na mwisho wa siku ikatoka kabisa. Sasa dalili za mimba kuweza kutishia kutoka, kama nilivyosema mara kwanza, ni kama ile maana yake tu kwamba mtu anakuwa anatokwa na damu, lakini pia anaweza kawa anapata maumivu ya kubana na kuachia, yale ya kubana na kuachia kama ambayo watu wanakaribia kupata hedhi. Lakini pia anaweza kupata dalili kwa mfano kama tumbo anakuta kama linavuta, na tunasema kwamba mara nyingi huwa inaanza kutoka damu ndio baadaye linakuja tumbo kuanza kuuma. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba mwisho wa siku anaweza kaishia mpaka kwenye mimba kuweza kuharibika. Kwa sasa vitu gani unatakiwa kufanya unapoona kwamba unapata dalili hizi kwamba mimba yako inatishia kutoka, kwamba unatokwa na damu afu mwisho wa siku tumbo linauma, maumivu ya kubana kwa au kiuno kinauma kama uko kwenye period au unaelekea kwenye hedhi yako ambayo unapata kila mwezi. Sasa unatakiwa kufanya nini? Jambo la kwanza unatakiwa kwenda hospitali. Unapokwenda hospitali tunasema kwamba matibabu makubwa ya aina hii ya mimba kuweza kutishia kutoka mara nyingi ni reassurance. Tunakuhakikisha kwamba mimba hii inaweza ikatoka au mimba hii unakifanya 1 2 3 unaweza ukapona. Sasa mambo ya kufanya ni kwamba utakuwa kwenda hospitali na kukutana na daktari ambao utapewa ushauri, lakini pia utafanyiwa uchunguzi. Napozungumzia uchunguzi maana yake utakaguliwa. Mara nyingi tunatumia kuna chuma au chuma baridi ambacho itaingizwa kwenye njia yako ya uke na daktari akaangalia ule mlango wa uzazi, je, umefunguka au haujafunguka? Kama hujafunguka na hakuna aina fulani ya uchafu ambao unatoka pale, maana inaonekana kwamba mimba yako ilikuwa inatishia kutoka na haijatoka. Lakini mwisho wa siku jambo lingine ambalo linaweza kufanyika ni kuweza kufanyiwa ultrasound. Ukifanyiwa ultrasound mara nyingi wanaangalia kwenye mji wa uzazi kama kutakuwa na kile kijusi ambacho kimeweza kutengenezwa. Tunasema kwamba ultrasound itaanza kuonyesha kuanzia wiki ya 5.5 hivi, inaweza kaonyesha kwamba kuna gestation sac, kuna kile kama kitufe ambacho ni kijusi chenye ambacho kimetengenezwa na kinaonekana kabisa kwamba kipo na hakijatoka kwa ile mimba ambayo ni changa zaidi. Lakini mimba inapofikisha kwa mfano wiki 7 au kama siku 45 au tunasema kwamba ni kama wiki 7 na siku kadhaa, anaweza kaona yule mtu anayefanya ultrasound mapigo ya moyo kabisa ya mtoto. Kwa hiyo kama mapigo ya moyo ya mtoto yanaonekana pale yako vizuri kwenye mji wa uzazi na kile kijusi kinaonekana, basi inawezekana mimba yako ilikuwa inatishia kutoka na ukapewa reassurance kwamba mimba yako bado iko salama na mtoto wako yuko hai, isipokuwa tu imetishia kutoka. Na tukumbuke kitu kimoja kwamba unapokuwa unafanya ultrasound mara nyingi tunaweza kutofautisha kati ya mimba ambayo imetungwa nje ya mji wa uzazi ambayo tunaita ectopic pregnancy na mimba ambayo iko hai na katika mji wako wa uzazi. Lakini pia ukienda kwenye sehemu ambazo ziko vizuri zaidi unaweza kupimwa, kuna kitu tunaitwa kuna hormone inaitwa serum beta Human chorionic gonadotropin. Hii homoni huwa unaangalia kile kiwango, kwa sababu gestation sac inavyoonekana, manake homoni ile kile kiwango chake inakuwa kati ya 1500 mpaka 2000. Kwa hiyo kiwango hichi kinalandana kabisa na kile kikubwa wa kile kijusi. Kwa hiyo mwisho wa siku, na tunasema kwamba homoni hii huwa ina mtindo wa kuongezeka mara mbili zaidi kila baada ya siku 2 au kila baada ya masaa 48. Kwa hiyo inaonyesha kwamba maendeleo ya kijusi na pia na uwiano wa ile homoni unakuwa uko vizuri, na mwisho wa siku unaweza kuconclude kwamba mtoto wako yuko hai na mimba hii ilikuwa inatishia kutoka. Sasa matibabu ambayo unaweza kufanyiwa wewe kama na hali hii au aina hii ya mimba kuweza kutishia kutoka, cha kwanza kabisa unatakiwa upewe au thibitisho kwamba mimba yako iko hai mara baada ya kufanya uchunguzi na kufanyiwa vipimo ambavyo nimevizungumzia. Lakini pia kama umeshapewa reassurance, sasa kitu kinachofuatia ni kwamba utapewa tunasema bed rest, utapewa muda ambao wa kupumzika, na pia unashauriwa kwamba usishiriki tendo la ndoa kwa sababu lile linaweza likapelekea changamoto na mwisho wa siku kuishia mimba yako kuweza kuharibika. Baadhi ya tafiti zinaonyesha kwamba mtu anapopewa bed rest, yani kwamba ile kuweza kupumzika zaidi muda mwingi, atapata tu nafasi ya kwenda labda kwenda uani au chooni na pia kwenda kuoga tu. Hataki kuwa anatembea tembea ovyo na kupanda vyombo vya usafiri kwa mfano vyenye mtetemo, haina msaada sana, lakini tunasema kwamba ni vizuri uweze kufuata hiyo kwa sababu inaweza kukusaidia wewe kuweza kuhakikisha kwamba mimba yako inafikia mwisho na haitapitia zile stage 4 ambazo mwisho wa siku ikaharibika. Lakini pia kitu kingine ambacho unaweza ukapewa dawa. Kwa mfano kwa wale ambao wana upungufu wa homoni ya progesterone, unaweza kupewa dawa ambazo brand name yake ni Duphaston. Unaweza kukuta umepewa dawa hizo za Duphaston, mwisho wa siku inaweza kusaidia, lakini baadhi ya tafiti zinasema kwamba hazina msaada wowote. Lakini pia mambo mengine unaweza kupewa dawa tu za maumivu. Hasa kuhusiana na dawa za maumivu, hapa nazungumzia dawa za maumivu, sio kila dawa ambayo unaweza kupewa. Kuna dawa zinaitwa NSAIDs, hautakiwi upewe. Kwa hiyo unatakiwa kwenda hospitali, daktari ndio akuandikie dawa. Kwa hiyo kama utakuwa na swali kuhusiana na hapo, unaweza kuniuliza hapo chini. Lakini pia tumesema kwamba kuna stage ambazo unaweza kupitia mpaka mimba yako ikaweza kuharibika kwa ile 50% kwa wale ambao wanaweza kawa na bahati mbaya mimba yao ikaishia kuharibika. Stage hizo ni zipi? Ya kwanza kabisa tunasema kwamba mimba imetishia kutoka, lakini ya pili mimba inakuwa imetishia kutoka, lakini mwisho wa siku zile ule uchafu au kile kijusi tayari kinatoka, maana yake tayari kipo kwenye mlango wa uzazi, au kabla hakijatoka kipo tayari kimeshuka kwenye ule mji wa uzazi, kipo chini karibu ya mlango wa uzazi, ambao kitaalamu tunaita ni inevitable abortion. Ni mimba ambayo haiwezi kuzuilika kutoka. Kwa hiyo mwisho wa siku unaweza kukuta kijusi kipo, ndio kwamba kijusi chako au chupa imepasuka, maji yametoka, lakini mtoto yuko hai na maji yameisha kwenye mji wa uzazi na mimba yako iko chini ya wiki 28. Maana yake mimba hii tunasema kwamba ni inevitable abortion. Maana yake uwezekano mkubwa wa kuweza kutoka ni 80% mpaka 90, na uwezo wa mtoto huyu kuwa hai ni mdogo sana, una 10% au asilimia tu 20. Kwa 80% au 90 au 99%, maana yake mimba hii itaenda kuharibika. Lakini mwisho wa siku unaweza kuwa na incomplete ambayo tayari maana yake kile kijusi kimeshameguka au baadhi ya uchafu umeshatoka nje, au unaweza kukuta kijusi kimetoka lakini bado kondo bado liko ndani. Kwa hiyo hii inakuwa ni incomplete, maana kuna uchafu ambao umebaki. Lakini hatua ya mwisho ni complete ambayo uchafu wote umetoka na mwisho wa siku kwenye mji wa uzazi kunakuwa hamna kitu. Lakini pia kuna athari ambazo zinaweza kutokana na kama mimba yako inatishia kutoka au mimba inakuwa imetishia kutoka, imekuja imetoka. Unaweza kupata changamoto kwa mfano kuishiwa na damu. Lakini pia unaweza kupata changamoto kwa mfano kama maambukizi kwenye mji wa uzazi. Lakini pia na mambo mengine mengi sana ambayo yakawa ni changamoto. Mwisho wa siku unaweza kusafishwa, na kusafishwa sio vizuri sana kwa wale ambao wanatoa mimba kwa makusudi. Sio vizuri kwa sababu mwisho wa siku unaweza mimba yako unaweza kusafishwa ukakutana na mtaalamu ambaye hayuko vizuri, akakusafisha vibaya na mwisho wa siku usipate tena mtoto. Au unaweza kusafishwa lakini pia kufanyiwa vipimo, kumbe una mimba zabibu ambayo inaweza kaja kuleta changamoto mbalimbali katika future pregnancy au mimba yako ambayo unapanga kuja kuipata baadaye, ukiwa inawezekana umeolewa au ukiwa katika ndoa yako hiyo ambayo kwa sasa hivi imeweza kutokea changamoto ya mimba kuweza kutoka.